Kutokwa na uchafu mweupe mzito ukeni, je, ni nini tatizo au ni dalili ya nini? Kutokwa na uchafu mweupe mzito ukeni ni jambo ambalo linaweza kuwa la kawaida kwa wanawake katika vipindi tofauti tofauti, sawa. Pia huweza kuwa sio jambo la kawaida, huweza manake kumaanisha ni kuna tatizo la kiafya. Kwa sasa naenda kukuletea sababu ambazo, sawa, ni zinaweza kupelekea mwanamke akatokwa na uchafu mweupe mzito ukeni. Sababu hizo ni pamoja na maambukizi ukeni. Maambukizi ukeni kama vile maambukizi ya fungus au bakteria yanaweza kusababisha mwanamke kutokwa na uchafu mzito ukeni, ambapo maambukizi haya huambatana na harufu mbaya ukeni pamoja na miwasho. Pia sababu nyingine ambayo hupelekea mwanamke kutokwa na uchafu mzito ukeni ni mwanamke kuwa katika kipindi cha ovulation. Ovulation hii ni siku ambapo au ni kipindi ambapo mwanamke tusema yai la uzazi kwa mwanamke linaachiliwa kutoka katika ovari pale linapotengenezwa na kwenda katika mirija ya fallopian. Tunasema hiyo ndo ovulation. Sasa kipindi hili yai linaachiliwa pale kutoka kwenye ovari na kwenda kwenye mirija ya fallopian ili kuweza kusubiri mbegu ya kiume na kuweza kutungisha yai hilo, tunasema ni ovulation. Kwa hiyo sasa ovulation mara nyingi hutokea kati ya siku ya 12 hadi 16 ya mzunguko wako wa hedhi. Sawa. Sababu nyingine ni mabadiliko ya homoni. Mabadiliko ya homoni huweza, ambapo asilimia kubwa husababishwa na ujauzito pamoja na ukomo wa hedhi au matumizi ya madawa ya homoni yanaweza kusababisha kutokwa na uchafu mzito ukeni. Sawa. Pia vile vile ni sababu nyingine ni mambo ya saikolojia. Sawa. Mtu kupatwa na msongo mkubwa wa mawazo, sawa, ambapo msongo wa mawazo tunasema kwa kawaida huathiri, sawa, level ya homoni mwilini, sawa, ambapo hatimaye huweza kusababishia mwanamke kutokwa na uchafu mweupe ukeni. Kwa hiyo basi ukiwa na wasiwasi wowote kuhusiana na tatizo hili la kutokwa na uchafu, unatokwa na uchafu ila bado tu huna amani, sawa, japokuwa ni jambo la kawaida, ni vyema basi ukaenda ukawahi kumwona daktari ili aweze kupatia ushauri na tiba.